Yanga. Mwah.
Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii ni uzinduzi wa kitabu cha Yanga kikisheheni historia mbalimbali za klabu hiyo.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia tukio kubwa la uzinduzi wa kitabu cha Yanga lililofanyika ukumbi wa Hyatt Regency na kuhudhuriwa na watu mbalimbali mashuhuri, viongozi pamoja na wanachama wa klabu hiyo, huku mgeni rasmi wa hafla hiyo akiwa Mheshimiwa Dotto Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Huyu hapa rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said, ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi waliosimama kueleza jambo, ambapo pia alipongeza kamati ya uandishi wa kitabu hicho kwa kazi nzuri walioifanya.
Ndugu mgeni rasmi, klabu ya Young Africans ilisajiliwa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1935, miaka 89 iliyopita. Klabu hii tunapewa historia, tarehe hiyo ilikuwa ni tarehe ya usajili tu wa klabu hii, lakini jitihada na harakati za kuanzishwa klabu hii na kuendelea kufanya majukumu yake zimefanyika muda mrefu sana kabla ya miaka hiyo ya 1935. Wazee wetu walikwenda tu kuisajili formally tarehe 11 mwezi wa pili 1935. Na wakati huo mengi yalikuwa yanafanyika na tutakwenda kuyaona pia kwenye kitabu. Hayo mengi wakati yanafanyika yalikuwa yamejenga taswira ya kuijenga Afrika na kumjenga Mtanzania ambaye wakati huo alikuwa chini ya ukoloni wa Mwingereza. Na grupu hilo ambalo lilikuwa limeanzisha hizo harakati zilikuja kupewa nguvu na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naye alifanya jitihada kubwa kuunganisha jamii hiyo ya wanamichezo na kuhakikisha inamuunga mkono katika kuleta uhuru wa taifa hili wakati huo likiwa ni Tanganyika. Lakini jitihada hizo zilienda sambamba na jitihada za baba yetu mzee wetu Abeid Aman Karume, ambaye alishiriki bega kwa bega kuhakikisha kwamba umoja huu wa Afrika unafanya kazi vizuri na mwishowe kuleta uhuru kwenye taifa letu wakati huu la Tanganyika, lakini pia kuleta mapinduzi halali na matukufu ya Zanzibar mwaka 1964. Ushuhuda ambao bibi yetu, mama yetu, Mama Karume ameusema hapa ni ushuhuda ambao sisi kama Young Africans tunajivunia sana. Tumekuwa na jengo ambalo limejengwa mwaka 1971 na fedha taslim kutoka kwa mzee wetu Abeid Aman Karume. Na jengo lile leo tuliliona kwamba ni sehemu ya jitihada za viongozi na fikra iliyofanyika mwaka 1971. Nasi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuendesha klabu hii tuliona kuna kila sababu ya kulifanya jengo hilo kuwa bora na tumelirudisha kwenye uhalisia wake. Viongozi waliopita walifanya kazi kubwa kuliweka jengo likiwa sawa, nasi mpaka tukalikuta na tumelirudisha kwenye ubora ambao Young Africans inajivunia kuendelea kutumikia jengo hilo, na tunamshukuru sana mzee wetu, Mungu amrehemu huko alipo, lakini tunamwombea sana mama yetu, Mama Fatuma Karume, Mungu aendelee kukuweka, uendelee kufurahia matunda ambayo mzee wetu alianzisha. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, yangu ni machache ya kuwakaribisha wote katika ukumbi huu. Yako mengi tutajifunza, lakini yako mengi zaidi yatapatikana kwenye kitabu. Nichukue fursa hii kutambua kamati ambayo iliona, kamati ya utendaji iliona kuna kila sababu ya kuamini kuweka historia hii kwenye kitabu. Kamati ya utendaji, naomba msimame tafadhali. Ndugu mgeni rasmi, hawa ndio wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans walioona kuna kila sababu ya kuweka historia kwenye kitabu. Asanteni. Baada ya maamuzi hayo, kamati yetu iliamua kuteua au kukusanya wataalamu watakaoweza kuiweka historia hiyo kwenye kitabu. Nichukue fursa hii sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue Jopo la waandishi wa kitabu hii ambao wao ndio waliofanya kazi kubwa kuhakikisha ya kwamba leo tunakisoma kitabu hiki katika kurasa zake. Mzee wangu Mudhihir Mudhihir ndiyo mwenyekiti wa kitabu hiki katika uandishi wake. Mkongwe huyu, wananchi kabisa, furaha yake ni Young Africans. Nakushukuru sana. Sasa niitambue kamati nzima, naomba msimame. Theophil Makunga, karibuni wote kwa pamoja msimame. Ikiwezekana msogee mbele kidogo, mheshimiwa mgeni rasmi awaone tafadhali. Mzee Nhende kutoka Mwanza. Hawa ni jopo la wahariri na ndio waandishi wa kitabu chetu. Klabu ya Young Africans iliwaamini na ikasema hawa wataweza kutuandikia kitabu hiki. Nawashukuru sana na historia itaendelea kuwakumbuka.
Mwenyekiti wa kamati ya waandishi wa kitabu hicho, Mzee Mudhihir Mudhihir, naye alipata fursa ya kueleza namna gani walihakikisha usiku na mchana kufanya kazi kukiandaa kitabu hicho katika ubora.
Ndani ya kitabu kile injinia alitaka tuanze na Yanga mwaka 1935, lakini tulipofika pale tukakuta kumbe Yanga ilianza mwaka 1926. Kwa hivyo kabidi turudi kule 1926. Kipindi hicho Waafrika walikuwa hawaruhusi kukutana zaidi ya 25 bila kibali cha mzungu. Lakini wakati huo kulikuwa na Kalsas ya Masingasinga Sports Club, kulikuwa na Waarabu, Arab Sports Club, kulikuwa na wazungu wenyewe, kulikuwa na Cares Sports Club. Lakini Mwafrika hawezi kukutana, ukifikia 25 unakamatwa. Watu wakasema hapana. Vijana wa mtaa wa Mtendeni wakaanzisha klabu yao na klabu nyingine kama tatu pamoja na Ilala staff kule. Lakini baadaye wafanyabiashara wa Kariakoo wa samaki samaki na wafanyakazi wa bandarini wakaanzisha Jangwani Boys. Hiyo ilikuwa mwaka 1926. Na sisi ndo tumeanza hapo kwenye kitabu hiki mpaka tarehe 11 mwezi wa pili ndio ilikuwa usajili, lakini kama alivyosema rais, klabu yenyewe ilianza 1926 na sisi huo ndo tumeuanzia wakati huo. Na ndio maana hata mwaka 1948 wakati tunafanyika mkutano mkubwa pale ambapo sasa hivi iko shule ya sekondari Tambaza, mzee wetu Mzee Karume naye alikuwemo, na kwenye picha au kwenye kitabu mtamuona amejaa tele. Kwa hivyo uhusiano wa Afro Shirazi Party na uhusiano wa TANU mpaka kuja kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, mpaka kuzaliwa uhuru, muungano, vitu vyote vimo mle ndani. Ndio maana kwa upande wa Zanzibar tumemzungumza sana baada ya Mama Karume na mzee, tumemzungumza Binti Juma Bulushi wa Kibele kule, ambaye nyumba yake pale Kijangwani ndio alitolewa mapanga usiku siku ya Mapinduzi. Tumemtaja pia Mzee Haji Amur ambako saa 5 asubuhi kulifanyika kikao na usiku ndio kufanyika mapinduzi ya Zanzibar. Kitabu hiki kinaeleza vitu vyote, lakini kama ilivyokuwa binadamu na mambo yake yote yanakuwa hivyo hivyo. Kulikuwa na kupanda na kuteremka, kulikuwa na milima na mabonde, matatizo, lakini kama jina la Yanga lilivyo daima mbele, hatukurudi nyuma. Wazee wetu walipeleka Yanga mpaka ilipofikia leo. Kulikuwa na misukosuko mikubwa, hatukuificha, tumeiweka. Hata ndugu yangu Juma Pondamali nimeona pale siku moja amekaa pale juu akatuletea balaa, nyinyi mnalinga nini nyinyi kanda mbili? Iko pale ikatokea kanda mbili. Misukosuko ya kila aina, lakini tumefika mahali pazuri. Sasa haya ndio mtayakuta kwenye kitabu. Mimi nimesimama hapa kusema mambo matatu tu. Moja, mimi na kamati, wanakamati wenzangu, tunataka kushukuru sana Engineer Hersi. Wanayanga wako wengi sana, lakini wewe ukatuona sisi sita tu tuje hapa. Na kama tungejua toka mwanzo kwamba mtindo wako ulikuwa ni kuburuzana hata saa 8 usiku, pengine tusingekubali. Lakini umetusaidia kwa sababu siku ya kwanza ulipotuita ulituambia mimi nina mambo mawili tu, nataka standard na speed. Na sisi tumejitahidi kuleta hiyo standard and speed. Tunakushukuru, umetuheshimisha.
Wengine tulikuwa kama mbegu tulishafukiwa, tujua hakuna anayetujua. Leo mimi najua Mudhiri naibuka upya. Dokta, piga makofi mengi tu. Hiyo tunataka tukushukuru sana, umetuheshimisha sana. Lakini nataka tumshukuru vile na GSM. Alikuwa nyuma ya pazia, lakini tunajua alichotusaidia mpaka tumeweza kufanikisha kazi ile pale. Tunataka tutumie nafasi hii vile vile kuzishukuru Maktaba ya Taifa, Maktaba ya Gazeti la Mwananchi, Maktaba ya Gazeti la Daily News na maktaba ya gazeti la Uhuru Publications. Wametupa kumbukumbu nyingi, mapicha na habari kwa msaada mkubwa sana tumeweza kufanikisha tulipofikia. Lakini kuna waandishi wa habari, Mzee Salim Said Salim wa kule Zanzibar, tunaye ndugu Mahmud Zuberi wa Azam, na tunaye ndugu yetu Ben Kisaka, na tunaye vile vile Muhidin Issa Michuzi. Wametusaidia sana kufanikisha kitabu chetu pale kilipo. Tungeweza kuwataja watu wengi sana wengine, lakini itakuwa tunachukua muda mrefu wa kupitiliza, na nyinyi sasa hivi mna hamu yenu kubwa ni kuona kitabu kinasemaje. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, sisi tumezungumza sana kwa miezi 7 ndani ya kitabu kile. Maneno yetu yote mtakuja kuyakuta pale, na mimi nasema kwa sababu ndugu zangu wale leo inawezekana ndio tukawa tunaparaganyika tunakwenda zetu. Nataka nirudie tena sana kumshukuru ndugu yangu William Shao kutoka Mwananchi, kumshukuru Amiri Muhando kutoka Daily News. Nataka kumshukuru mtani wangu James Mhende wa Misungwi. Yule mzee ndo alikuwa anaongoza gazeti la Mfanyakazi enzi zile, Chapa Ng'ombe. Napenda kumshukuru sana Chief Theophil Makunga, mwanahabari wa siku nyingi, na yeye kama mzee Mhende ni mstaafu sasa, lakini ndio mwanzilishi wa gazeti la Mwananchi na amekuwa pale Majira kwa muda mrefu vile vile. Napenda mimi kumshukuru ndugu yangu Joseph Kubebeka Kulangwa wa gazeti la Raia Mwema. Watu hawa sijui Engineer Hersi alikuwa na makusudi gani na mimi. Wale wote wanahabari wale, alafu wahariri. Na hawa wahariri wana tabia, unaandika vizuri alafu wanakuja sawa, ondoa hiyo. Ondoa bila hata hey. Lakini nimeweza kukaa nao kwa miezi 7 sijagombana nao. Na mimi sasa nimejifunza sana, na uhakika kama wahariri mpo, mimi ni retired lakini I'm not tired.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dotto Biteko akapata wasaa wa kutoa hotuba yake mbele ya waalikwa wote kwenye shughuli hiyo.
Historia inazo faida nyingi. Miongoni mwa faida za historia ni pamoja na kutusaidia kujua mambo ya baadaye, mambo ya kule tulikotoka, ili tujipange kujua yale yanayokuja. Inatusaidia kuandaa njia za kupambana na changamoto tulizopitia na kuboresha zaidi ili kupata mafanikio yasiyokuwa ya kubahatisha. Tumeelezwa hapa na waliopita kwamba klabu ya Yanga pamoja na mambo mengine imepita kwenye milima na mabonde mengi. Maana yake ni kwamba yale ambayo yalikuwa kama changamoto wakati wa historia, basi tuyaone sasa ili tujilinde na changamoto hizo kutokea baadaye. Lakini pia historia hutupa hamasa ya kufanya na kukamilisha jambo fulani. Kwa mfano, ukijua historia ya mambo makubwa yaliyowahi kukamilishwa au kutanguliwa na watu wengine katika kazi, basi unapata hamasa ya kufanya kazi kubwa zaidi ili uweze kupata matokeo makubwa zaidi. Historia vile vile inatusaidia katika kufanya maamuzi juu ya jambo fulani. Waswahili wanasema mti ukiwa na mizizi dhaifu, ukipigwa na kimbunga kidogo au mafuriko kidogo, hauwezi kustahimili, matokeo yake utaanguka ama kung'oka. Kujua historia ni kujitengenezea mizizi imara itakayokufanya uwe madhubuti wakati wa changamoto, ili changamoto itakapotokea basi using'oke ama kuangushwa. Klabu ya Young African imeanzishwa muda mrefu, tumeambiwa leo ni miaka 89. Katika kipindi chote hicho, klabu hii imetengeneza historia na rekodi kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa upande wa soka, klabu hii ya Yanga ina rekodi ya kutoa mataji mara 30 katika ligi kuu ya Tanzania bara, mataji 8 ya kombe la shirikisho la TFF, Katika msimu wa mwaka 2022-2023, na timu hii maarufu kwa jina la Timu ya Wananchi imepeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kucheza fainali za kombe la shirikisho la Kafu na kurudi nyumbani na medali ya mshindi wa pili. Historia hii kubwa ambayo imeletwa na klabu iliongeza vuguvugu la kutafuta, imeongeza vuguvugu la Watanzania kupenda michezo na kushiriki michezo wakati wote. Kipekee kabisa, ndugu Rais na wanayanga wote, nichukue nafasi hii tena kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mchango wake mkubwa kwenye michezo kwenye nchi yetu hautiliwi mashaka na awaye yote. Waliotangulia kusema, Mheshimiwa Waziri na wengine, kwamba bajeti aliyotenga ni kiashiria kimojawapo kwamba yeye kazi yake amefanya, kazi imebaki kwetu. Yeye amecheza pasi yake, ni sisi kujua pasi tunapeleka wapi. Nawatakieni kila la heri wana Yanga, lakini na vilabu vyote hapa nchini. Lakini nataka niseme tu nimefurahi sana kuwa sehemu yenu kabisa. Siku ya leo bwana ni siku ya furaha. Kila aliyemo humu, kama una matatizo, ninyi ni mashahidi, mmeyasahau, si ndio jamani? Hii ni kwa sababu Hersi pamoja na timu yake ya Yanga wameamua kutufanyia kitu kikubwa na kizuri sana kwenye historia ya nchi yetu. Nimalizie kwa kumshukuru sana mama yetu Fatuma Karume, na tuendelee kumwombea heri marehemu hayati Mzee Karume kwa mchango mkubwa aliotoa kwenye klabu yetu. Lakini washukuru sana wazee wetu wachezaji wa miaka ya nyuma ambao tulikuwa tunawaita zamani wakati tunacheza ule mpira uliofungwa na mifuko. Tulikuwa tunao wakina Chambua, na sisi vijijini ukijua tu kupiga chenga unaitwa Chambua. Sasa nimemwona mzee Suzuki. Mambo haya yanatia raha sana, na kwa kweli nawapongeza sana kwa namna mlivyoliandaa tukio kisayansi, kisasa, na ninyi ni mashahidi wale mliomo humu. Kama mnataka una shughuli unataka kuandaa, bila shaka kamati ya maandalizi ya hapa ichukue, itakufanyia shughuli nzuri sana. Kwa hiyo niwatakieni kila la heri na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba kila mlilokusudia kulifanya, kwa kuwa mna umoja, bila shaka mtafanikiwa. Mwisho, Mheshimiwa Rais amenituma niwajulishe na kuwaomba kupitia jukwaa hili vilabu vyote hapa nchini muendelee kupendana, muendelee kushirikiana, epukeni migogoro, msiruhusu migogoro ikaingia kwenye vilabu vyenu. Wakati wote tafuteni mawazo yatakayoviweka vilabu vyenu kuwa vilabu vikubwa na kushindana hapa Afrika. Ninafahamu mnaongoza aina ya watu ambao wanapenda matokeo chanya tu wakati wote. Wakati mkitamani matokeo chanya wakati wote, mjue na timu nyingine nao wanatamani matokeo chanya wakati wote. Ikitokea mambo yamekwenda ndivyo sivyo, dawa si kuvunja klabu, dawa ni kutafuta wapi tumeanguka, tuboreshe ili twende mbele. Mheshimiwa Rais anatenga fedha nyingi, fedha hizi zisiwe sehemu ya watu kuja kushughulika na migogoro, nani kafanya hiki, tukaacha kushughulikia tatizo tukaanza kushughulikia watu badala ya kuimarisha vilabu vyetu ili tuwe na timu imara zaidi. Nitoe rai kwa wanachama wote na viongozi na washabiki kuungana na kuwa kitu kimoja kuviletea maendeleo makubwa vilabu vyetu hapa nchini. Sasa kwa sababu nimeshasema yote na nimeamua kufupisha, niko tayari kuzindua kitabu hiki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sasa wakati uliokuwa ukisubiriwa ukatimia, na hivi ndivyo namna kitabu hicho kilivyozinduliwa.
5, 4, 3, 2, 1.
Taratibu mabibi na mabwana, kitabu chetu, klabu yetu, historia yetu kinapanda sawa sawa na sisi tulivyopanda mlima ule tukapeleka. Basi mambo yetu ni mazuri kabisa. Taratibu taratibu, hicho hapo kinafika. Kimefika kikomo hapo, maana naona nembo hapo. Hey, mheshimiwa ameamua ngoja tukichukue kabisa.
Naam, makofi.
Kimewasili. Haya, karibuni kati tuweze kupiga picha.
Tunashukuru sana kwa shughuli hii chini ya udhamini wa benki ya NMB. Karibu yako, tunasema timu ama klabu bora na benki bora. Asanteni sana kwa kuenzi historia yetu, historia ya ubingwa, historia ya mabingwa. Tupige makofi mengi sana. Na tunakushukuru sana. And there it is.
Tuimalize Yanga TV kwa kutazama maoni ya mashabiki baada ya uzinduzi wa kitabu cha klabu hiyo. Haya hapa ndiyo maoni ya wananchi wakipongeza ujio wa kitabu hicho.
Ninacho kile kitabu na nakisoma, nimekielewa, sijakimaliza, lakini kwa zile ambazo nimezipitia sasa hivi kwa kweli nimefurahishwa sana, kwa sababu nilikuwa kijiweni nikikaa namna hii, kina mkishirishi wananinanga, wewe mpira hujui, wewe unashabikia tu, lakini kwa sasa hivi utaniambia nini? Mimi mpira nimeshausoma, Yanga hii ninayoshabikia naifahamu ilianzia wapi, historia yake ikoje. Kwa hiyo sasa hivi hamna kunisumbua kuhusu Yanga.
Kuhusu uzinduzi wa kitabu, Yanga wamefanya kitu kizuri sana, kutokana na itakuwa ni historia tosha kwa washabiki wajao wa Yanga kuifahamu timu yao, kufahamu mafanikio ya klabu ya Yanga, na itatunza kumbukumbu kwa vizazi vijavyo.
Kwa upande wangu mimi na wapongeza management nzima ya Yanga kwa sababu kuanzia nimekuwa na akili timamu sijawahi kuona tukio kama hili, kwa sababu ni tukio kubwa ambalo na mimi linanipa historia ya kuja kusema kwa wakati huu nikimwangalia rais wa Yanga akifanya mambo makubwa ambayo sidhani kama kuna rais mwingine aliyopitia Yanga akafanya kufanya mambo kama haya.
Tunapoenda katika mitaa unakuta watu wengi wanashabikia, lakini kumweleza hata mchezaji fulani anaitwa nani, Yanga ilianza lini na mambo mengine mengi yanahusiana na klabu hawaelewi. Kwa hiyo ni historia ambayo inakwenda kujengwa kwa upande mwingine ya kuaminisha watu kwamba bwana, sasa utaenda kuwa mshabiki au utakuwa mwanachama, lakini unaelewa klabu yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho na yapi malengo yake. Kwa hiyo hiyo inafaa sana na wengine wakaweza kuiga na itasaidia sana tasnia ya mchezo kuwa pana. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kwa vilabu vingine vitengeneze historia zaidi ya hii hapa, lakini katika kutengeneza mustakabali mzima wa kukuza michezo nchini Tanzania.
Na ndugu wa Yanga wote wa Babati washiriki kitabu hiki, washiriki wakione kwa kukisoma. Mimi ni shabiki kindakindaki, niko Babati maeneo ya Maisaka. Kwa hiyo naomba wanayanga, nashukuru pia kwa kitabu hiki kuzinduliwa. Nashukuru sana mimi kama mshabiki, na pia nashukuru sana kwa maoni haya yaliyotangulia kuja Babati ili tuonekane na sisi washabiki wa Yanga tuliko Babati tukiwa na mori na ari wa kitabu hiki kilichozinduliwa.
Kizazi kijacho kwanza watakuwa wanaielewa Yanga barabara, kwamba baadaye Yanga itakuwa na wanachama wengi, itakuwa na hususan viongozi ambao wana upeo wa hali ya juu kwa sababu ya kuipeleka Yanga kule kunakohitajika, na kwamba itakuwa klabu bingwa Afrika kwa upande wa hivyo vitabu ambavyo Yanga leo ni mara ya pili wanazindua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba historia ya Yanga itabaki kama ilivyoanzishwa.
I love you Yanga. Mwah.
Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.